Lakini badala yake tunategemea mahakama inatakiwa kuwa mwezeshaji wa shughuli za kiuchumi kwa kutenda haki kwa usawa na kwa wakati. Katika kutekeleza dhamira ya kujenga taifa jumuishi lenye ustawi, haki na linalojitegemea, wenzetu waliopewa dhamana kwenye mabaraza ya mashauri ya kodi, yaani TRAB na TRAT, nao pia wanatakiwa kuhakikisha haki inatendeka na inatendeka kwa wakati ili wawekezaji wasicheleweshewe haki yao na kodi stahiki zilipwe kwa wakati. Kwa upande mwingine, sekta ya fedha, namuona gavana yuko hapa. Tunakokwenda miaka 25 ijayo, tunakwenda kuwa taifa kama ilivyo dunia litakalopunguza matumizi ya fedha taslimu mkononi au cashless nation. Lakini pia tunakwenda kupambana na mifumo ya fedha za mitandaoni au fedha za hewani au kwa majina mengine cryptocurrency na majina mengi ambayo yanasemwa huko huko mbele. Kwa hiyo kutokana na haya ni lazima tujipange na watu wetu wanaohusika na mambo ya kisheria kuangalia mambo haya, lazima tujipange vizuri. Kikatiba, ofisi yenye dhamana ya upekuzi na tathmini ya mikataba inayoingiwa na serikali na mashirika yake ni ofisi ya Mwanasheria Mkuu wa Serikali. Katika kuhakikisha maslahi ya nchi yetu yanaendelea kuzingatiwa kwenye mikataba itakayoingiwa, ni lazima watumishi kwenye ofisi hiyo wawe na uwezo na ubobevu kwenye masharti ya kimikataba yanayogusa sekta za kiuchumi na uwezo wa kusimamia mikataba hiyo. Mheshimiwa Jaji Mkuu, niruhusu niikumbushe hadhara hii kwamba ilani ya CCM kwa mwaka 2020-2025 iliahidi pia kuimarisha Tume ya Utumishi wa Mahakama ili iweze kusimamia kwa ufanisi maadili na nidhamu katika utumishi wa mahakama. Ni imani yangu kwamba serikali tumejitahidi kufanya vyema na kuiwezesha tume kufanya majukumu yake. Serikali tunatambua kwamba katika kazi kuna haki na wajibu. Nataka niwakumbushe kwamba mwaka 1984 akizungumza kwenye mkutano wa majaji na mahakimu, Baba wa Taifa Mwalimu Julius Nyerere aliwaasa watumishi wa mahakama wakati huo na kuambia kwamba kuwa jaji au hakimu ni dhamana ambayo inataka uadilifu na nidhamu yako isitiliwe shaka hata kidogo. Hiyo ndiyo sifa ya kuwa jaji au hakimu. Nami niungane na kauli hiyo na niseme kwamba kama alivyosema Mheshimiwa Jaji Mkuu, kwa kazi ya kutoa haki ni kazi ya Mwenyezi Mungu, ambaye mbali na utoaji wa haki, ye Mwenyezi Mungu ana jaala na kudra ambavyo pia huvitumia katika kumkadiria mwanadamu. Mbali ya kutoa haki, lakini ana jaala, anakujalia anachokipenda, lakini ana kudra pia. Anaweza unataka hiki, lakini akashusha kudra yake ukapata kikubwa zaidi au usipate kabisa ulichokitaka. Hiyo ni sifa ya Mwenyezi Mungu. Ninyi majaji na mahakimu ni mawakala wa utoaji wa haki hapa duniani, lakini mmenyimwa jaala na kudra, hivyo sifa hizo hamna, uwezo huo hamna. Kwa hiyo mnafanya kazi yenu kwa kufuata makubaliano yetu kikatiba na sheria za nchi kama tulivyoziweka. Niwasihi sana, niwaombe sana, tusiwe waungu watu. Hatuna sifa ya kudra wala jaala. Tutoe haki kwa misingi ile ambayo tumekubaliana na tumeiweka kisheria na kikatiba. Niwasihi mnapoanza mwaka mpya wa mahakama, zikagueni nafsi zenu na dhamira zenu, au dhamirieni daima kukaa upande wa haki na kutenda haki. Mheshimiwa Jaji Mkuu, kabla sijahitimisha kabisa hotuba yangu, niruhusu nikushukuru tena kwa kunialika kwenye tukio hili muhimu. Niwashukuru pia wote waliohudhuria tukio hili, wamesikia mipango na matamanio yetu katika kuendeleza au kujenga taifa la Tanzania lenye haki. Nimalizie kwa kuwapongeza kwa maadhimisho yaliyofanyika kwa wiki ya sheria, lakini pia leo tunapokwenda kuanza shughuli za mahakama kwa mwaka mpya wa 2025.
Nimesikia ombi la ufunguzi wa jengo na ufunguo wa dhahabu. Nitajitahidi, nikiupata nitakuja nao, lakini nitajipanga kuja kufungua jengo hilo. Baada ya kusema haya, Mheshimiwa Jaji Mkuu, sasa nayo heshima ya kutamka kwamba shughuli za mahakama kwa mwaka 2025 zimezinduliwa rasmi. Nawatakia mwaka wa heri, mwaka mpya wa sheria.
Mheshimiwa Rais, imekuwa utamaduni wetu kwamba maadhimisho ya Siku ya Sheria hutanguliwa na Wiki ya Sheria ambayo hutumika kutoa elimu kwa umma, ikiwemo kuwasikiliza wananchi ambao hutoa mrejesho na maoni yao kuhusu utoaji haki nchini. Kwa mwaka huu, wiki hiyo ya sheria ilizinduliwa na Rais mstaafu wa awamu ya 4, Mheshimiwa Dr. Jakaya Mrisho Kikwete tarehe 25 Januari kwenye viwanja vya Mwalimu Nyerere hapa jijini Dodoma. Mheshimiwa Rais, wananchi waliopata elimu wametoa maoni mbalimbali ambayo kwetu ni mtaji wa kutusaidia kujipima, kujitathmini na kuweka mikakati thabiti ya kuweza kuboresha huduma ambazo tumetoa.
Ni vema tufahamu kuwa zipo taasisi nyingi zinazosimamia haki madai ambazo kazi yake ni kushughulikia huduma za haki zinazowahusu ama mwananchi mmoja mmoja, kikundi cha watu, kampuni au taasisi, ikiwemo Ofisi ya Mwanasheria Mkuu wa Serikali na mahakama, kutaja kwa uchache. Ngazi ya taasisi hizi katika kusimamia haki inaweza kuwa ile ya kiwango wianishi au rekebishi, kama ambavyo mwanafalsafa Aristotle aliwahi kuzigawa haki hizo na kuziita distributive and corrective justice. Mheshimiwa Rais, dhana ya distributive and corrective justice, yaani wianishi na rekebishi, inajitokeza pale ambapo taasisi zote zinazohusika na utoaji haki zinatenda haki na mnufaika wa kwanza anakuwa ni mwananchi au kundi la wananchi, wawekezaji wa ndani na nje ya nchi na hatimaye taifa letu kwa ujumla.